Mimi leo nimekuja wakati ya huzuni, lakini nafurahia niko nyumba. Ndio naona nimekuja bila askari, bila driver, niko peke yangu kwa sababu niko nyumba. Unajua gavana wako na maaskari wengi, wako sijui na nini, lakini mimi nimekuja bila driver, nimekuja bila askari kwa sababu niko nini? Mzee Maina, mimi naona bana Matopeni ni moto tu kama kitambo. Mzee Maina mimi ni baba yangu. Mimi amenilea nikiwa kijana mdogo vile Swaleh amesema. Mpaka mahali nimefanya nini? Sasa mimi ni governor. Mimi ni among governors ambaye wako hiki. Na hiyo yote ni kwa sababu ya kushikiliwa na watu ya Matopeni. Kwa nawashukuru sana. Ijapokuwa nimekuja wakati ya matanga, nitapanga siku ingine nikuje Matopeni kurudisha shukurani. Siwezi rudisha siasa yangu Nairobi, lakini lazima nikuje niwashukuru watu ya Matopeni kwa sababu ya kusimama na mimi hiyo miaka yote. Mimi najua kama kiongozi yenu kwa miaka 15 iko kazi nimefanya na iko ile sijafanya. Si ni kweli? Mimi nikiingia Matopeni, Matopeni ilikuwa matope. Lakini sasa hivi tunajivunia tuko na title, tuko na maji, tuko na stima, tuko na lami na tuko na kila kitu. Na nikitoka nilikuwa nimewacha kama nimeandika zaidi ya vijana 200 ka. Si ni kweli? Kabisa. So mimi sitaki kuingia kwa siasa ya matope. Mnanielewa? Swale alisimama, Mungu akumpatia kiti. Iko kiongozi ambaye anakalia kiti. Mimi ningeomba muheshimu kiongozi ambaye amekalia nini? Afanye kazi yake miaka 5 ifanye nini? Kama atakuwa amewahudumia, si scorecard inakuwa ni yenu. Tunaelewana? Unajua unaangalia kiongozi na ile huduma amewapatia. Na hiyo wewe ngoja bwana. Na hiyo scorecard utapatiana baada ya miaka ngapi? Mimi Swaleh ni ndugu yangu, tumelelewa pamoja. Mimi nilikuwa nataka akuwe councillor like MCA, lakini Mungu hakukubali. Kwa sababu hii viti inapatiana na nani? Si ndio? Iko kwa mikono ya Mwenyezi Mungu. Huyu Mofaya vile anawaambia, tulianza naye siasa 2007. Akasimama councillor Kayole South, mimi nikasimama councillor Kayole North, yeye akaanguka, mimi nikafanya nini? Nikapata. 2013 akasimama MCA, mimi nikasimama MCA, mimi nikapata, yeye akafanya nini? 27, si ndio? So 2017 mimi nikasimama MCA, yeye akasimama MCA, tukapata wote wawili. Tukakutana huko bunge. Huyu ni mwanaume na ni shujaa. Na ni mtu ya Embakasi nini? Unajua ukienda uwaambie watu ya huko mahali tunaishi side ya Karen huko, waambie wakuje Matopeni saa hii hawezi kuja. Wakisikia Matopeni wanafikiri mahali mtu anaenda kuuli. Mimi nataka kuwaambia Matopeni ni mahali mzuri sana. Ndio sababu gavana anakuja Matopeni bila askari, bila driver. Mimi najua gavana yenu pia atatumana kitu kupitia nani? Mheshimiwa nani? Mofaya, enda kwa gavana, mwambie nilikuwa jana Matanga, pia nilipatana na gavana wa Isiolo hapo. Hawa ni watu wetu walimpigia kura 100%. Pia atumane kitu ya kusindiki. Ni sawa? Kwa hivyo wacha mimi nimalizie hapo kwa sababu siasa iko mbali sana. Na ningeomba muache siasa. Hii ni wakati ya kufanya nini? Kazi. Swale ashirikiane na Koria wafanye nini? Kazi. Mofaya pia ashirikiane na Majadongo wafanye nini? Kazi. Ikifika 2027, ikifika 2020, mimi najua hata Mofaya anatosha kiti ya nini? Mimi najua watu ya Matopeni 80% ni watu ya UDA. Mimi nilikuwa Jubilee, lakini nimerudi wapi? UDA. Ndio? Sasa tuko pamoja na nyinyi. Na mnaona rais ya Jamhuri ya Kenya anafanya kazi mzuri sana. Kama wananchi wa Kenya ni muhimu tufanye nini? Tumuunge nini? Ndio ili aweze kuletea wananchi wa Kenya nini? Huduma.